Siasa. Leo tumekuja hapa kufanya nini? Biashara. Tunaelewana? So mimi nataka niwaeleze, we have a concrete, demonstrable, practical plan to take Kenya to the first world country. Wale wanapinga tu hapa, wanapinga housing, wanapinga SHA, wanapinga securitization, wanapinga privatization, wanapinga kila kitu. Na shida yao kubwa, wanajua ya kwamba we are going to succeed. And I want to tell them, when we succeed, Kenya succeeds. Tunaelewana? We are going to succeed, all of us. Wacheni zenu. Mumekuwa na nafasi yenu, mtupatie nafasi tupange mambo ya Kenya. We are going to change this country and change it for good. Vijana hoye! Vijana hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tusonge mbele, tusisonge mbele? Mimi nafurahi sana, niko na muungwana hapa anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu jamaa, si ndio? Deputy yako na mtaratara, yako na mpango. Anaelewa mambo, anaelewa barabara inajengwa vipi, anaelewa stima inaunganishwa vipi, anaelewa mambo ya NYOTA. Sitaki kusema kulikuwa na gani huko nyuma. Nyinyi mnanielewa? Unajua saa zingine, wacha niwapatie siri. Saa zingine unachagua mtu wa kukusaidia mwenye amesoma kukuliko. Alafu akifanya mambo mazuri wewe unapigiwa makofi. Si ndio? Sijasema kitu. Sijasema kitu. Huyo muungwana ni fire si fire? Unasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru, mimi nataka niwaeleze vijana wetu, muko na nafasi. I want to tell you, you have an opportunity ya kujisukuma mbele. Nimekueleza pesa utapata 50,000, biashara upange hapo mbele, uingie kwa Hustler Fund, utakopa pesa ya kuongeza. Hii 50,000 sio deni, hii 50,000 ni grant, yaani pesa unapatiwa na hauhitajiki kulipa. Tunaelewana? Hii pesa sio nini? Sio deni. Hii ni pesa serikali, wananchi wa Kenya wamekupatia. Why? Because you deserve support and because you are, wewe ni kijana wetu. Wewe sasa usiharibu hii nafasi. Nyinyi mnanielewa? Na vile mlisikia PS akisema, tumesema hii pesa sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Tulidesign Hustler Fund ili mtu yeyote anaweza kwenda kwa Hustler Fund bila ya title deed, bila ya kujua mtu yeyote. Unaweza kukopa pesa hapo, ukilipa ukisonga. Nikiongea na nyinyi sasa, kila siku tunapatiana kwa Hustler Fund 50 million shillings every morning kwa wale wanakopa. Na kuna watu wengi wanakopa na kulipa. Hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli, ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Sijasema kama umelipa ama hujalipa. Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund, si ndio? Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Si unaona sasa ni kila mtu. Hata mimi niko naye. Si ndio? Lakini pesa tumekupatia leo sio ya kulipa account ya Hustler Fund, wewe utapangana na Hustler Fund. Hii pesa tumekupatia kufanya naye biashara. Ukipata faida ulipe Hustler Fund. Ukipata faida ulipe Fuliza. Si namna hiyo? Ama lakini msitoroke madeni. Si ndio? Unajua hata serikali ya Kenya iko na deni. So hakuna makosa ya kuwa na deni. Bora ujipange vizuri ndio tukisonga tukisonga. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni, Si hapa tuko Meru? Mimi nitarudi hapa Meru kwa mambo.